Yes, ni Njiwa Media.
Ukweli wa elimu inayopatikana hapa ni kwamba ukitoka hapa moja kwa moja unaenda kufanyia kazi nyumbani, na matokeo yake yatakuwa huko huko kwamba ulisikiliza au hukusikiliza, si ndio jamani? Mimi naitwa Gwamaka Jongo, ndo majina yangu, na mara nyingi tupo wote ndiye, na mkisikia mtandaoni tumewaona au kuna kazi tunaziona huko mtandaoni, basi mimi ndo huwa nafanya kazi hiyo. Na tunashukuru kwa siku ya leo na hizi siku mbili zilizopita nimekuwa na dadangu pia hapa tukisaidiana kufanya hilo jukumu. Moja kwa moja tuende tukatazame swala zima la tumeshafundishwa namna gani ya kuweza kuandaa bidhaa hapa. Walimu wametumia nguvu zao nyingi na muda wao mwingi kuhakikisha kwamba wanatufundisha kujua bidhaa zetu zinatengenezwa vipi mpaka zitoke vizuri tayari kwenda kwa mlaji, si ndio jamani? Lakini umeshatengeneza bidhaa yako iko nyumbani, huyo mlaji utampataje? Kwa mimi nitakuja kukuambia ama kukufundisha baadhi ya mbinu ambazo zitakufanya sasa uweze kumpata kiurahisi huyo mlaji ambaye kimsingi ndiye mteja ambaye atakuja kukupatia fedha kwa ajili ya kununua bidhaa zako. Sawa sawa jamani? Kuna mbinu mbalimbali zipo, lakini leo tutaenda kuangalia jinsi gani wajasiriamali ambavyo tunapaswa kutangaza bidhaa zetu ili ziweze kuwafikia walaji kwa urahisi na sisi tuweze kujiingizia kipato. Itakuwa jambo la kushangaza sana, umetengeneza siagi yako nzuri, lakini inaenda kuozea ndani miaka mitatu ipo ndani haitoki. Ukiuliza kwa nini, waambia hawaji. Nani aje? Wanataka nani aje eti jamani? Atakuja bila kuambiwa? Wanataka sema biashara ni nini? Ni matangazo. Unatakiwa uitangaze biashara yako. Na sasa hivi dunia imekuwa kijiji, dunia inakuwa kwa maana kwamba tunakuwa natakiwa mimi mlaji nipate taarifa sahihi za kile ambacho nakiuza ili nije kwako kununua. Lakini pia ukumbuke kwamba wanauza bidhaa kama ya kwako wapo wengi, si ndivyo jamani? Sasa twende kwa haraka haraka. Tuanze kabisa na kuangalia umuhimu wa kujitangaza katika shughuli zetu za ujasiriamali. Umuhimu wa kufanyaje? Wa kujitangaza katika shughuli zetu za ujasiriamali. Tunaambiwa kwamba kujitangaza ni muhimu sana kwa mjasiriamali kutokana na faida mbalimbali zinazosaidia katika ukuaji wa biashara. Hapa kuna sababu kuu muhimu za kujitangaza ambazo tunakwenda kuziona kwa sasa. Sawa sawa jamani. Kama utaandika itakuwa vizuri, kama utakumbuka itakuwa vizuri pia. Sababu ya kwanza, wanasema kujitangaza ni muhimu kwa sababu kunaongeza wigo wa wateja. Sababu ya kwanza ni muhimu kwa sababu inaongeza wigo wa wateja. Kwa maana kwamba kama nyumbani walishakuzoea kwamba yule huwa anapika bagia, unapojitangaza wale watano wa pale nyumbani waliokuzoea, maana yake unaongeza wengine watano, jumla wanakuwa ngapi? Je, kama ulikuwa unauza shilingi 500 kwa wale watano, je, wakiongezeka watano watauza shilingi ngapi? Kwa hiyo tunaona kwamba ni namna gani jinsi ambavyo kujitangaza kunaweza kukaongeza wigo ama wingi wa wateja. Tunaelewana jamani? Lakini wanasema kujitangaza kunawezesha mjasiriamali kufikia wateja wapya ambao hawangejua kuhusu bidhaa au huduma zake bila matangazo. Hii inachochea ukuaji wa soko na mauzo. Tunaenda pamoja jamani? Twende nafasi ya pili na namba mbili. Namba mbili wanasema umuhimu wa kujitangaza ni kwamba inajenga utambulisho wa biashara. Watu sasa wanakuwa wanajua kwamba biashara yake yule mtu ni kuuza bagia, si ndio jamani? Kwa maana yake ni kwamba huko kote wanapoenda, mtu anapokuwa anahitaji bagia wanasema nenda kwa nani? Kwa Mkumbwa, si ndio jamani? Kwa tayari anakuwa ameshaitangaza biashara yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Hizo ni faida, lakini faida ya tatu wanasema inaimarisha ushindani, kwa maana kwamba inakufanya wewe kuimarika kiushindani. Tumesema hapa muda si mrefu kwamba biashara sasa hivi imekuwa huria. Kila mtu, Mkumbwa atatengeneza bagia, mama pale atatengeneza bagia, huyu anatengeneza bagia. Sasa wote mkikaa hamjitangazi, maana yake mtaendelea kuvuna hizo hizo, mtagawana hiyo hiyo 100 100, hiyo 150, hiyo mtagawana 50 50. Lakini mmoja akijitokeza akaenda kujitangaza, tafsiri yake ni kwamba wateja wataenda wengi kwake. Kwa sababu gani? Tayari amefanya kuongeza wateja wengine kwa kuwafikishia taarifa kwamba yeye ni nani? Ni muuzaji wa nini? Wa bagia. Kwa maana yake ataenda kuwashinda wale ambao hawafanyi nini? Hawajitangazi. Tunaelewana kwa haraka haraka. Lakini pia wanasema faida nyingine ni kwamba inapanua masoko, inapanua soko. Soko lako linakuwa kubwa. Sawa sawa jamani? Sawa, soko lako linakuwa kubwa kwa maana kwamba Kuna wakati unaweza ukajikuta kwamba hata kama ulikuwa unauza bagia 15, mwisho wa siku unajikuta soko lako limeongezeka, unauza bagia 20 au 50 kwa siku. Sawa sawa. Na faida nyingine wanasema inakuza mauzo na mapato. Kwa maana yake baada ya kuona sasa yote haya umejitangaza, wateja wameongezeka, mwisho wa siku tunategemea kwamba utaongeza nini? Kipato kitafanyeje? Kinaongezeka. Sawa sawa. Kwa ujumla, kujitangaza kunamwezesha mjasiriamali kujenga chapa imara, kuvutia wateja na kuongeza nafasi ya kuendelea na kukuza biashara kwa mafanikio. Tupo pamoja? Sasa tuangalie ni njia gani ambazo tunapaswa sisi tuzitumie katika kujitangaza, si ndio? Mnajua njia za kutumia kujitangaza? Eh? Hamfahamu kabisa. Sawa. Njia ya kwanza ni mitandao ya kijamii. Mitandao, kuna watu wana simu kubwa hapa ndani. Mitandao ya kijamii ipo mingi, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna WhatsApp. Hiyo yote ni mitandao ya kijamii. Unatengeneza biashara yako. Tumefundishwa na walimu hapa, kuna makaratasi walikuwa wanapitisha pia hapa kwamba unaibrand, unaitengenezea kabrandi kadogo kakuonyesha kwamba wewe ndio unatengeneza ile biashara. Kaposti kwenye mitandao ya kijamii. Ile ni sehemu ya kufanyaje? Ya kutangaza biashara. Kwa vijana wengi ambao wana simu kubwa wanaishia kuposti picha zao, lakini wakati huo huo ana biashara yake nyumbani. Huoni kama jambo la kushangaza? Biashara anayo, anatengeneza siagi, tena siagi nzuri. Sasa jamani, anapiga picha, anaposti Instagram, ameacha biashara yake. Alafu baadaye anakuambia wateja hakuna kabisa. Sawa sawa jamani. Njia ya pili ni matangazo ya kidigitali. Hii tutaiacha, lakini kuna kadi za biashara au wengi wanasema business card. Mnazifahamu? Mwalimu kafundisha jana hapa nilikuwa. Mwalimu alisema hivi, manager alisema hivi, unakuwa na ka business card kako, ukienda kupeleka biashara yako sokoni unamwachia ka karatasi ambako kana namba zako za nini, ili kwamba kesho afanye nini, akutafute. Kwa ni muhimu, ni sehemu ya kufanyeje, ya kujitangaza. Lakini pia ni kuhudhuria ile mikutano na maonyesho mbalimbali, mikutano na maonyesho mbalimbali, sawa sawa. Lakini pia kuna matangazo ya radio na television kwa endapo kama biashara yako itakuwa imekuwa kubwa, sawa sawa. Lakini pia tunaenda kuona mabango, yale mabango unaweza ukachapisha tu katangazo kako kwenye stimu za umeme ukabandika hapa tunauza bagia, ni sehemu ya kutangaza biashara yako, sawa sawa. Lakini pia kushirikiana na wafanyabiashara wengine, tengenezeni mtandao. Kama Iyunga kuna mtu anatengeneza bagia, anatengeneza mtandao wake, anakuwa anashirikiana na mtu kutoka wapi kule Wanging'ombe. Sawa sawa jamani, mtu kutoka Mbalizi, mnakuwa mnabadilishana nini, uzoefu. Sawa sawa jamani. Lakini ya mwisho ni kutumia SMS au ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yako ya mkononi, haijalishi ni kibatani, kiswaswadu au smartphone. Sawa sawa. Watumie wale ambao unao kwenye simu yako kwamba jamani, mimi nina biashara hii, ni sehemu moja wapo ya kufanyeje, ya kujitangaza. Mwisho kabisa tunaambiwa kwamba kutumia mchanganyiko wa njia hizi, mjasiriamali anaweza kujitangaza kwa ufanisi na kuhakikisha bidhaa na huduma zake zinajulikana zaidi sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba masomo yote ambayo mnaendelea kuyasoma hapa, mtafika huko, watu wenye simu kubwa mtatafuta Codiso Tanzania, mtaenda kujikumbusha pale ambapo mtakuwa mmefanyeje, mmesahau. Mpaka sasa hivi yako wapi? Mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana.